E bwana, kama unavyoelewa kwamba hapa town bwana, tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya watu ambao ni wadaku ni Juma Lokole, lakini pia ni mwandishi wa habari, ni mdaku, ni mtu wa mitandao na watu wengi sana wanampenda Juma kwa kazi ambayo anayoifanya kuwahabarisha watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini sio Juma tu peke yake, the same way pia kwa Maimartha wa Jesse, na yeye naye pia ni mmoja kati ya miongoni mwa watu ambao huwa wanawapa watu habari on time huko katika mitandao ya kijamii. Lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Kani Mbaruku, yeye ni mtu ambaye huwaga anatengenezaga makala kulingana na vitu ambavyo vinatokea katika jamii, hususan katika maisha ya kila siku na mapenzi kwa ujumla. Ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao watu wengi sana wamfuatilia kuhusiana na issue hiyo, hususan sekta za mapenzi na nini. Huyu jamaa huwaga anatengenezaga makala nyingi tu ambazo watu huwaga wanazipenda. Kwa hivyo basi, kuna tukio ambalo lilitokea wiki iliyopita ambapo katika tukio hilo tuliona wazi kabisa kwamba kulikuwa kuna hii harusi ya Ally Kamwe, mwana afisa habari wa klabu ya Yanga, ambapo Ally Kamwe yeye alivyooa watu wakaanza kuibua mijadala mbalimbali huko mitandaoni wakiwa wanamuhusisha na Asma, ambaye Asma huyu yeye ni comedian, nadhani kila mtu anamfahamu Asma comedian. Ni comedian wa muda mrefu na watu wengi sana wanamjua, ana influence kubwa, watu wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii. Sasa kitendo cha hawa wakina Maimartha, Juma Lokole na Kani Mbaruku kuanza kumzungumzia Asma wakiwa wanamuhusisha na ndoa ya Ally Kamwe, yani kama vile inavyosemekana kwamba huyu Asma kulikuwa kuna kitu kinaendelea na Ally Kamwe, then Ally Kamwe akaamua kwenda kumuoa mwanamke mwingine. Ni issue ambayo nadhani Asma hakupendezwa nayo, na ni kitu ambacho kilitrend sana katika mitandao ya kijamii, katika habari ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia, basi hii ilikuwa ni mojawapo ambayo ilitrend kweli kweli. Umeona bwana eh? Yeah, so Maimartha alitoa habari zake the same pia kwa Juma Lokole na Kani Mbaruku. Sasa basi hiki kitendo bwana ni kwamba kimemkera bibie Asma na ameamua kufungua mashtaka moja kwa moja dhidi yao kwa hiki ambacho kimetokea, na peji kibao bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo tukio. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja kutoa full details kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana, watangazaji Juma Lokole, Maimartha na Mbaruku Kani wamepewa siku 10 za kujibu barua hiyo na kulipia fidia hiyo, la sivyo hatua za kisheria zitachukuliwa mahakamani. Yote hayo ni kutokana na mchekeshaji Asma Majid ambaye maarufu kama Asma Majid kuwatumia barua kwa madai ya kuwa Juma Hambari au Juma Lokole, Maimartha wa Jesse na Mbaruku Kani akidai fidia ya shilingi milioni 500 za Kitanzania kwa madai ya kumchafua na kumdhalilisha. Barua hiyo inajieleza kuwa watu hao tajwa hapo juu wamefanya kosa la kutoa taarifa za uongo na udhalilishaji dhidi ya Asma kupitia mitandao ya kijamii na mahojiano mbalimbali walioyafanya. Barua hiyo ya wanasheria wa Asma inaendelea kuwa kwa kuwataja maumivu ya kisaikolojia, kiakili na kijamii, pia vilevile kumdhalilisha mbele ya umma mteja wao. Kwa hiyo wanasheria ndo wameandika hayo malalamiko kwa mujibu wa barua hiyo ambayo wameiandika kwa hao watu watatu dhidi ya mteja wao ambaye ni Asma. Kwa hiyo wanasheria wa Asma Majid wametuma barua kwenda kwa Juma Lokole, wametuma barua kwenda kwa Kani Mbaruku na Maimartha wa Jesse kwa kutoa habari ambazo wenyewe wanadai kwamba ni za uongo na za udhalilishaji kumuhusu Asma. Sasa barua yenyewe imeandikwa hapa, hii inaitwa Frankly's Advocates, yani hawa ni wanasheria, imetolewa Agasti 5 mwaka huu 2025, yahusu taarifa ya madai ya msamaha, kufuta taarifa za uongo na udhalilishaji dhidi ya Esma Majid Sylvester au Asma, malipo ya fidia ya shilingi za Kitanzania milioni 500 na kusudio la kushtaki. Sisi Finclays Advocates na Mwalimu Advocates tunaandika barua hii. Wameandika wakaendelea hapa kusema kwamba tumeandika barua hii kwa maagizo na kwa niaba ya Esma Majid Sylvester ama Asma, ambaye katika barua hii tunamfahamu kama mteja wetu, na kwa kutekeleza maagizo yake Tunawaandikia barua hii kama ifuatavyo. Haya, barua yenyewe sasa inasomeka kwamba moja, kwamba mteja wetu ni binadamu, natural person, mkazi wa mtaa wa Sinza Mori, manispaa ya Ubungo, mkoani Dar es Salaam. Kwamba mteja wetu, mbili, kwamba mteja wetu anajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uchekeshaji, comedy, mtengeneza maudhui mtandaoni, content creator, mwandishi, mshawishi, influencer na mjasiriamali, entrepreneur, kwa muda usiopungua miaka 6 sasa. Kwamba kupitia hizo shughuli mbalimbali ambazo mteja wetu amekuwa akijishughulisha nazo, mteja wetu amefanikiwa kujijengea umaarufu, uaminifu uliotukuka na heshima kubwa mbele ya jamii. Nne, kwamba mteja wetu pia amepata kuaminika na jamii kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii kwa kuweza kujipatia wafuasi wengi ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, akaunti yake ya Instagram Asma Jaid ina wafuasi wapatao 730,000. Aha, wakaendelea hapa kusema kwamba akaunti yake ya TikTok Asma Jaidi na wafuasi takriban 721,000 na kadhalika. Tano, kwamba kupitia shughuli mbalimbali tajwa hapo juu, mteja wetu amejijengea heshima kubwa isiyo na shaka na uaminifu mkubwa sana mbele ya jamii. Heshima na uaminifu huo umemwezesha mteja wetu kupata donge nono la ubalozi kwenye makampuni mbalimbali yenye heshima hapa nchini na nje ya nchi. Baadhi ya makampuni hayo ni pamoja na CRDB Bank PLC, Airtel Tanzania Limited na Cheka2. Kwamba nyie, alafu sita, kwamba nyie wote watatu mnaokuwa mnamfahamu fika juu ya heshima na umaarufu, kazi pamoja na majukumu ya ubalozi ambayo yanafanywa na mteja wetu. Saba, kwamba maneno ya tarehe 1 Agasti mwaka huu 2025, ndugu Ally Kamwe alipata kufunga ndoa na shughuli yake kurushwa kwenye mitandao ya kijamii, na nyie kwa namna moja au nyingine mliweza kuchapisha taarifa zihusianazo na ndoa hiyo. Nane, kwamba kwa mshangao mkubwa nyie kwa nyakati tofauti tofauti, kila mmoja kupitia akaunti yake ya Instagram alichapisha na kusambaza taarifa za uongo zilizolenga na za uongo zilizolenga na ambazo zimemchafua mteja wetu mbele ya jamii. Tisa, kwamba kwanza na wewe Maimartha Moshi, Maimartha wa Jesse, huku ukijua kuwa ni kosa kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo, mnamo tarehe 4 Agasti mwaka huu kupitia akaunti yako ya Instagram Maimartha wa Jesse alichapisha na kusambaza taarifa za uongo zilizoambatana na picha ya mteja wetu kwa lengo la kumdhalilisha mteja wetu. Taarifa tajwa ambayo ilisomwa na watu wapatao 8,859 inasomeka kwamba Asma yuko hoi, kisa boyfriend wake kaoa, aenda kijijini kupata baraka. 10, kwamba tafsiri ya mapokeo ya watu kwenye hayo maneno ni kwamba Asma mteja wetu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na ndugu Ally Kamwe, lakini ameachika na Ally Kamwe kwa kitendo cha Ally Kamwe kuoa mwanamke mwingine. Pia kitendo cha Esma kuachwa kimemfanya augue taabani mpaka kupelekea kurudi kijijini kwao kupata baraka. 11, kama hiyo haitoshi, uliendelea kuchapisha na kusambaza taarifa ya uongo kuwa haya mambo uyasikie tu yasikukute. Inasemekana ex wa bwana harusi Bibi Asma Majid chupu chupu azungumza na MyTV kwa shida sana. 12, kwamba kwa maneno hayo hapo juu katika aya ya 11 ulilenga kuwaaminisha watu kuwa mteja wetu alikuwa chupuchupu kukata roho, kisa cha kwamba alishindwa kujieleza vizuri pale Alipokuwa akihojiwa na Mai TV, ilhali ukijua haya yote yalikuwa ni mambo ya kutunga tu. E bwana, barua ndefu nitakuwekea hapo kwenye screen, utaisoma mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa kifupi ni kwamba wametoa vipengele takriban 21. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipengele cha 11. Baada ya hapo wakadai fidia na msamaha. Fidia ni shilingi milioni 500 kwa hao wote watatu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo wanasheria wa ASMA wanataka fidia kutoka kwa Maimartha, Juma Lokole na Kani Mbaruku. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.